Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahu lfadlu wa lahu ni'matu wa lahu sanau lhasan. Wassalawatullahi lbarri arrahim walmalaikati almuqarrabin ala sayyidina Muhammadin Taha alamin habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, kutokana na kushughulishwa sana basi sikuweza kupata fursa, lakini nimepitia, nimesikia mengi na watu wametoa wanachokiamini wao kwamba Mungu yuko juu kwa aya Arrahmanu ala al-arshi istawa. Sasa na sisi tunazungumza kuhusiana na aya hiyo, Arrahmanu ala al-arshi istawa. Aya hii kwanza tujue hii ni ayatu min ayati almutashabihati, na Qur'ani kiujumla aya zake zimegawanyika makundi mawili, ayatu muhkamatu na ayatu almutashabihati, kwa mujibu wa aya ya 7 Suratu Ali Imran, maarufu nyote ni wasomi mnafahamu. Na ayatu almutashabihati ziko nyingi, ikiwemo pamoja hii, lakini pia ziko nyingine nyingi kama vile ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'uhu aamintum man fi as-samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na nyinginezo katika ayati almutashabihati. Sasa hizi ayatu almutashabihati maana yake hazina maana ya wazi ya moja kwa moja. Sasa kanuni na maelekezo yanatufundisha kwamba lazima ayatu mutashabihati ili tuzifahamu tuzirejeshe katika ayatu almuhkamati, kama vile kwa aya ambavyo inavyosema huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab, yani hizo aya muhkamati ndiyo marejeo ya kitabu, ndio zirejeshwe hapo. Na kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia, i'malu bilmuhkamati wa aminu bilmutashabihati, manake ayatu mutashabihati ziaminini zikiwepo, lakini zifanyeni kazi ayatu almuhkamati. Manake zile mutashabihati sababu maana zake zinakanganya na zinatatiza, basi zirejesheni kwenye muhkamati ili mpate pa kuanzia na kuendelea hapo mwanzo na nina. Naam, tayib. Sasa baada ya utangulizi huo, hii aya Arrahmanu ala al-arshi istawa, baada ya kuifahamu kuwa ni aya min ayati almutashabihat, sasa tunataka tufahamu namna ya tafsiri, na hasa katika tafsiri hii ya aya hii. Tafsiri ya aya hii, alulama ulama ahli sunna fi ta'wili al-aya al-istiwa maslakani sahihan. Wanazuoni wa ahli sunna wao wana njia mbili, wamepita njia mbili katika kuitafsiri hii aya. Maslak ya kwanza ni maslaku salaf wa hum yuawilunaha ta'wilan ijmaliya. Maslaki ya kwanza, yani maana kundi la kwanza walipita katika njia ambayo ni kundi la salaf. Na tukisema salafi, so hao wanaopiga piga kelele leo, masalafi ni wale ni qurunu athalatha alula alawwal, karne tatu za mwanzo, yani masahaba, tabi'in na tabau tabi'in. Hao ndio wanaitwa salaf. Hakuna salafu mwingine tofauti na hao. Hao wengine wote hao wanawadanganya tu watu. Sasa hawa salaf wao walitafsiri Arrahmanu ala al-arshi istawa tawilan ijmaliya. Wao walitafsiri kwa tawili ya ijmalia ya kijumla, bil imani biha, kwa kuziamini, kwa kuiamini aya, wa i'tiqadi, na kuitakidi anna almaana almurada minha laysa min maani alajsam, hii maana ya hiyo si katika maana za viumbe. Kwa litafsiri na mifano yake tutakuja kuieleza. Na ama maslaku thani, maslakul khalaf ni mapito sasa ya watu walokuja. Al-khalaf ay alladhina baada as-salaf, ni wale waliokuja baada ya hao watangulizi wema ndani ya hizo karne tatu, waliokuja huko wanaitwa khalaf. Hili nalo ni la muhimu kulizingatia. Sasa hawa khalaf wao awwalul aya tawilan tafsiliya, wao walitafsiri aya hii kwa tafsiri ya tafsili ya kuichambua, bitayini maana laha, kwa kuiainisha maana ya aya hiyo, mimma taktadhi, katika yale ambayo yanayopelekewa na tafsiri ya aya hiyo. Naam, sasa kabla ya kutoa mifano ya hizo maslakani za ulama ahli sunnati wal jamaa, kwanza turudi katika neno istawa, kalimatu stawa. Ma maana kalimatu stawa? Kalimatu stawa katika Qur'ani limekuja katika ni maana nyingi tofauti tofauti. Sasa itakuwa ni ajabu alwahabia, almushabbiha, almujassima, yani wao wanang'ang'ania tu na maana moja. Hii inakuwa ni ajabu sana, na kujificha ficha kwamba amesema imamu nani, imamu nani. Sisi tunaangalia ulama mu'tabarina, wanazuoni ambao wanakubalika, annahum ulama ahli sunna. Ndiyo inavyotakiwa sote tupite huko. Sasa katika kuzungumza maana za aya za kalima istawa, tunapita kwa bwana mkubwa Al-Hafidh Abu Bakar ibn al-Arabi. Na tukisema Al-Hafidh tunajua wasomi wamo katika fani ya hadithi, sio wale watu wa kujitiatia wao muhadithuna, sio hawa. Al-Hafidh ni yule ambaye ile ni grade ya juu kabisa, ambaye ni musahihu wa mudhaifu alhadisi. Ana katika fani ya mustalah alhadisi akiitwa Al-Hafidh ni mtu ambaye yuko ndo grade ya juu kabisa, kiwango cha mwanzo ambacho hakuna tena wa kumkosoa hapo katika watu wa fani hii. Kwa hiyo sasa huyu Al-Hafidh Abu Bakr ibn al-Arabi yeye amesema al-istiwa'u fi lughati al-arab lahu 15 ma'nan. Istiwa katika lugha ya Kiarabu lina maana 15. Sasa wa min maanihi, na katika maana zake kuna al-istiqrar waljulus walistiqama wattamam walitidal walistila walulu walistila alqahru walnudju walqasdu watasawi watamakun wahakaza. Yani kuna maana kama hizo: alistiqrar, kutulizana mahala, waljulus, kukaa, walistiqama, na kunyooka sawa, watamam, na kutimia, walitidal, na kuitadili, walistila, na kuwa juu, Walistila, kuna istila kwa aini na istila kwa ye, kwa istila kuwa juu, walistila na kutawala, yani alqahru kuteza nguvu, wanudju na kuiva. Mumkin an taqula alarab yani qad istawa at-ta'am bimaana nadija at-ta'am, yani chakula kimeiva. Walqasdu pia na kukusudia kuelekea, watasawi na kuwa sawa. Hizi ni katika maana miongoni mwa maana za kalima istawa. Sasa lakini wanatuambia thumma hadhihi almaani ba'dhuha yaliqu billah wa ba'dhuha la yaliqu billah. Katika maana hizi zipo baadhi yake zinastahiki kunasibishwa na Mwenyezi Mungu, lakini nyingine hazistahiki kunasibishwa na Mwenyezi Mungu. Fama kana min sifati al-ajsam, ama zile zitakazokuwa katika sifa za viumbe, fala yaliqu billah, hazistahiki kunasibishwa na Mwenyezi Mungu. Na utaona katika baadhi ya ayati pamekuja kwa neno listawa. Kwa mfano Surati Hud aya 44 ikizungumzia safina la Nabii Nuh, wastawat ala aljudi, imezungumza hivyo. Ile tau pale ni tau taanis, ingekuwa haipo ingekuja kwa mudhakari ingekuwa wastawa ala aljudi. Kwa hiyo stawa hapo imekuja kwa vipi? Bimaana alistiqrari, hiyo ile alistiqrari. Lakini pia imekuja mfano aya inasema katika Suratu Muhammad, Surat al-Fath, Surat al-Fath aya 29 imesema fastawa ala suqi. Aya ndefu ile tunaijua inayoanza Muhammadur Rasulullah mpaka pale ilipokuja fastaghlaza fastawa ala suqi. Sasa fastawa ala suqi, istawa hapa imekuja bimaana istaqama zar'u ala kasabihi, yani umenyooka ule mmea katika shina lake vizuri, umenyooka, istawa. Alafu pia imekuja katika kisa cha Nabii Nuh, cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Suratul Qasas aya nambari 14, Mwenyezi Mungu amesema walamma balagha ashuddahu wastawa. Yani manake istawa hapa imekuja tammat quwwatuhu albadaniya, na zama alipofikia umri wa utu uzima na akatimiza, ikatimia ile nguvu yake ya mwili akaimarika, basi atainahu ilman wa hukma, kama aya ilivyo inavyomalizia huko. Kwa hiyo hizi zote istawa. Sasa maana yake mtu kumbe anatakiwa atulie. Kwa hiyo ile istawa arrahmanu ala al-arshi istawa, akichukua tu kichwa kichwa atakuja kuipeleka pasipo, kwa maana hizi zote tulizozungumza nazo ni aya. Sasa kwa ufupi tu, kwa sababu ziko sehemu nyingi, yani hiyo, alafu sasa tu ili tuje kuendelea na namna walivyozungumza ulama ahlus sunnati wal jamaa. Naam, sasa katika ni miongoni mwa ulama ambao waliotafsiri kwa maana ijmalia ni kama ifuatavyo. Thabata an al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu wa huwa min as-salaf. Imamu Shafi'i imethibiti kwake na hali ya kuwa yeye ni katika salaf ndani ya karne tatu, annahu suila anil istiwa, aliulizwa katika maana hiyo istiwa, kwa maana ya aya hiyo, faqal, akasema amantu bila tashbihin, nimeamini bila kufananiza, wasaddaqtu bila tamthilin, na nimesadikisha bila kutia mfano wa namna yoyote. Kwa hiyo Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu anatueleza hivyo, anatueleza hivyo. Huyu ni mmoja katika wale waliotafsiri maanan ta'wilan ijmaliya. Lakini wasuila al-Imamu Ahmad radhiyallahu anhu Anil istiwa, pia naye aliulizwa hivyo hivyo kuhusiana na istiwa, yani tafsiri katika aya hiyo. Faqala, akasema istawa kama akhbara la kama yakhturu lilbashar. Amesema kwamba istawa kama akhbara, yani ile istawa ya Mwenyezi Mungu kama akhbara, kama alivyoeleza yeye, la kama yakhturu lilbashar, sivyo kama inavyofikirika kwenye akili ya mwanadamu, sivyo hivyo. Kwa hiyo maanake mwanadamu asijitie ujuzi wa kuanza kusema sijui yuko mbinguni amekaa juu ya arshi, la, haiko hivyo. Na maneno haya Imamu Ahmad zakarahu al-Imamu Taqiyuddin al-Hisni fi daf'i shubahi man shabbaha wa tamarrada. Na yale maneno ya mwanzo ya Imamu Shafi, yale maneno zakarahu al-Imamu Ahmad ar-Rifai fi al-Burhani al-Muayyad. Kitabu kinaitwa Al-Burhanu al-Muayyad, maneno ya Imamu Shafi. Ama maneno ya Imamu Ahmad yapo katika kitabu kinachoitwa Daf'u Shubahi man Shabbaha wa Tamarrad. Kwa hiyo maana yake sasa ukiyatafsiri hata hayo maneno ya Imamu Ahmad, istawa kama akhbara la kama yakhturu lilbashar, yani la ala ma qad tadhhabu ilayhi alawhamu wadhunun min almaani alhissiyya waljismiyya allati la tajuzu fi haqqi llahi ta'ala kaljulusi walistiqrari walmuhadhaa. Yani maana yake anamaanisha kwamba sivyo kama vile zinavyofahamu wahamu, dhana, yani tuhuma na dhana miongoni mwa maana za hisia za kuhisia kitu, waljismia. Katika Kiarabu tunafahamu tukitaja hisia, kwa mfano hata kwenye masuala tunafahamu hata masuala ya tayammamu kuna faqdul ma'i hisiyan wa maanawiya. Kwa hisia manake ni kwa ule uhalisia kwamba huyu kakosa maji kwa uhalisia, maji hayapo kwa kanuni zake, haddul haus, kakosa maji kwa hisia maji hayapo, lakini maanawia manake maji yapo, lakini yeye hawezi kuyatumia labda kwa maradhi na baridi na kadhalika. Kwa hiyo tunamaanisha hisia. Kwa hiyo watu wasiingize hapo tafsiri kwa maana zile za hisia, yani kwamba kitu uhalisia kwamba Mungu yuko hivi, manake lazima watakuja kuona kwamba ni yani kuingiza katika dhana ni kitu halisia, kitu fulani, au waljismia, yani manake kiwiliwili. Sasa watu wasiende huko, ndo Imamu Ahmad yeye anatufundisha hivyo, na akatoa mfano kama vile kaljulusi walistiqrari walmuhadha, kama vile kukaa, kuchukua nafasi. Istiqrari ni kuchukua nafasi, na mara nyingi istiqrari hutumika katika kitu ambacho yani ni non living thing, kama vile wastawat ala aljudi, yani maanake ile jahazi likatua, likaweka nanga, likatulia. Kwa hiyo istaqarra, lilitulizana pale. Ndo kama vile katika kiumbe ambacho kina jismu, yani nisfu fauka na nisfu tahta, kina sehemu juu na chini, chenyewe kinakuwa ni chenye kukaa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Imamu Ahmad. Na wa mimman sarraha binafi aljulus walistiqrari ala alarshi fi haqqi llah min a'immati salaf alimamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu. Miongoni mwa hao walioweka wazi kabisa kukanusha kukaa na kuchukua nafasi juu ya arshi, maanake kuwepo katika arshi, katika sifa za Mwenyezi Mungu, waliokanusha hivyo miongoni mwa maimamu ambao ni salaf, si mwingine ni Imamu Abu Hanifa.
Imamu Abu Hanifa yeye vipi? Faqad qala fil wasiya, yeye amesema katika kitabu kinachoitwa Wasiya, nuqiru bi anna arrahmana ala al-arshi istawa min ghairi an yakuna lahu hajatun ilayhi wastiqrarun alayhi. Anasema Imamu Abu Hanifa, tunakiri, tunakubali bi anna arrahmana ala al-arshi istawa, kwa maana ya hii aya Mwenyezi Mungu amestawi, yani katika arshi yake, ni kwamba yani maana yake min ghairi an yakuna lahu haja, pasi na kuwa na haja yani yeye Mwenyezi Mungu kuwa na haja ya kuhitajia hiyo arshi, wastiqrarun alayhi, wala kutulizana kuchukua nafasi kuwepo huko. Imamu Abu Hanifa anakataa, laisa lahu haja bidhalika, huyo Imamu Abu Hanifa. Na wako wengi, tumseme mwingine wa mwisho, wakad thabata anil Imami Malik radhiyallahu anhu biisnadin qawiyin jayyidin, imethibiti kwa Imamu Maliki, Mwenyezi Mungu amridhie, kwa isnadi yenye nguvu tena nzuri kweli kweli, annahu qal fi istiwai llahi, yani alivyosema yeye istawa kama wasafa nafsahu, yani amestawi kama vile alivyojisifu yeye, vile alivyojisifu yeye. Wala yuqalu kaifa, wala hapasemwi namna kwamba tu moja kwa moja wanachukua yeye yuko huko amekaa yuko katika arshi, la, wala yuqalu lahu kaif wa kaifa anhu marfuun, na namna kwake Mwenyezi Mungu imeondoshwa, hapatakiwi kusemwa namna. Sasa hii ni katika waliopita maslaka ya ta'wil al-ijmaliya. Sasa kuna kitu kimoja cha kutanabahisha, wanatudanganya danganya hawa. Oh, salaf saleh, ijma, itifaku, wamekubaliana kwamba hivyo hawa tuliowataja ndo al-aimma alladhina dawwanu al-mazahib. Tumemtaja Imamu Shafi, tumemtaja Imamu Ahmad, tumemtaja Imamu Abu Hanifa, tumemtaja Imamu Malik, ndo dawwanu al-madhahib, aimmatul madhahib, maimamu wa madhahib. Sasa huyu anakuja kutuletea habari eti maimamu wamesema, ulama alisunna, anatudanganya. Na ndio maana uzuri tunataja na vitabu. Sasa hapo pafahamike vizuri. Halafu kitu kingine hichi cha kusikiliza muhimu sana, lam yathbut min haythu al-isnad an Malik wala an ghairihi min as-salaf annahu qala al-istiwa'u ma'lumun wal kayfiyatu majhula. Ili neno wanalitumia sana mawahabi. Sasa tunaambiwa hapajathibiti kwa sura ya isnadi yenye kueleweka kwamba eti imepokelewa kwa Imamu Maliki akasema kwamba wala kwa mwingine asiyokuwa Imamu Maliki miongoni mwa salaf saleh kwamba eti amesema alistiwa'u ma'lum, kwamba Imamu Maliki eti amethibitisha istiwa'u ma'lum, yani ile istiwa inajulikana, lakini walkaifiyatu majhula, kaifia majhula ndio haijulikani, la, haijathibiti. Wa hadhihi al-ibara kasiratu dawarani ala alsinati almushabbiha alwahabiyya, yani ndio inazunguka sana, wanaitumia sana kwenye ndimi za au mushabbiha, wanamnasibisha Mwenyezi Mungu kumfananiza na viumbe au mawahabi, liannahum ya'taqiduna anna almurada bilistiwa aljulus walistiqrar, kwani wao ndo wanaitakidi hiyo alistiwa muradi wake ni kukaa na kuchukua nafasi, ni kuwepo mahala fulani. Ndivyo wengi wanavyodai hivyo, lakini kumbe hiyo wa hadhihi alibara walkaifia majhula qalaha ba'd al-ash'ira wala yafhamuna hadha al-ma'na bal yafhamuna anna haqiqata al-istiwa ghayru ma'lumin lilkhalqi. Ama kauli hii ya kaifia majhula, yani kaifia majhula, baadhi ya ashaira wao wanasema wakisema kwamba kitambulika la yafahamuna hadha almaana, si kwa maana hiyo wanaitoa hiyo, bal yafahamuna anna haqiqata alistiwa, kwamba hakika istiwa ghairu ma'lumin lilkhalqi, haitambuliki kwa viumbe wowote. Kwa hiyo hiyo itambulike hivyo, Nani naenda? Naam, tayib. Sasa hiyo ilikuwa ni maslak al-awwal, maslak yani ta'wili al-ijmali. Sasa tunakuja ila maslak al-athani, maslak ta'wili at-tafsili wa huwa maslak al-khalaf, wal awwal maslak as-salaf. Sasa tunakwenda maslaki, yani mapito ya namna ya pili waliopita wanazuoni ambao walifanya ta'wili wakaichambua, ambayo ni ta'wili at-tafsili, wakaichambua. Sasa hapa tunapita kwa baadhi pia ya wanazuoni. Qala Ibn al-Mubarak al-mutawaffa sanata 237 Hijria fi kitabihi Gharibul Quran wa tafsiruhu. Imamu Ibn al-Mubarak ambaye amekufa mwaka 237, yeye katika kitabu chake kinachoitwa Gharibul Quran wa tafsiruhu, ndio kinaitwa hivyo. Sasa yeye amesema qauluhu ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa, Suratu Taha aya raqamu al-khamis, maanahu istaula, maana yake anasema istaula. Wa ma maana istaula? Yani ametawala. Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba Mwenyezi Mungu ameitawala arshi, na tutakuja kusema kwa nini Mwenyezi Mungu aseme ameitawala arshi, na hata tukisahau tukumbushwe. Huyo wa kwanza. Lakini wa pili, waqala imamu ahli sunnah Abu Mansur al-Maturidi almutawaffa sanata 333 Hijria fi kitabihi Ta'wilatu Ahli Sunnah. Amesema Imamu Abu Mansuri al-Maturidi wa huwa imamu ahli sunna. Na pia maelezo pengine yatambulike japo kwa ufupi, maimamu hao wawili Abu Mansuri al-Maturidi na Imamu Abu Hasan al-Ash'ari, hawa wanaitwa imamu ahli sunnati wal jamaa kwa sababu wao walijitahidi baada ya kuvurugwa vurugwa tauhidi kipindi hicho, wao walifanya jitihada kubwa, wakajitahidi kukusanya tauhidi kwa hali na mali, kwa shida na karaha na tabu, hatimaye wakaja kuiandika tauhidi. Na ndio maana tauhidi sahihi ya ambayo ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, basi ndio maana anatambulika al-Ashaira wal-Maturidiyya. Kwa hiyo tunaposikia al-Ashaira wal-Maturidiyya, wanahusika mabwana wakubwa hawa wawili ambao walihifadhi tauhidi ya kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na sifa ambazo waharibifu walikuwa wamekwishaziharibu, na ndio hizi ambazo tauhidi hii tunayoondoka nayo ni al-Maturidiyya wal-Ashaira. Sasa imamu huyo yeye katika kitabu chake Ta'wilatu Ahli Sunna, yeye anasemaje? Yeye anasema fi tafsiri qawlihi ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa, ay istawla alayhi, yani ameitawala. Ndo anatuambia hivyo huyu wa pili. Wa ama watatu, waqala Abu Nasrin al-Qushairi almutawaffa sana 514. Yeye huyu Imamu Abu Nasri al-Qushairi aliyekufa mwaka 514 fi kitabihi At-Tadhkiratu Ash-Sharqiyya, katika kitabu chake kinachoitwa hivyo At-Tadhkiratu Ash-Sharqiyya, akasema qauluhu ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa, ay qahara wa hafidha wa abqa, yani ameiteza nguvu na akaihifadhi na akaidumisha. Na hapa kwa nini watumie sana sana neno hili kuitawala, kuiteza nguvu? Lakini pia nakuja swali, kwa nini Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ni aya nyingi, thumma stawa ala al-arsh, Arrahmanu ala al-arshi istawa fastawa ala al-arshi. Kwa nini Mungu aizungumze arshi hivi? Kwa nini? Basi maana yake ni kwa sababu al-arsh akbar makhluqati llahi hajman wa shakla. Arshi ndio kiumbe kikubwa zaidi ya viumbe vingine vyote kwa saizi na umbo. Alafu pamoja na ukubwa wake wote, Mwenyezi Mungu kakiweka juu ya vitu vyote, juu ya mbingu saba, juu ya Sidratul Muntaha kaiweka kule juu. Kwa hiyo kaiweka kule, alafu abqa ameidumisha, qahara ameiteza nguvu, haianguki. Kwa ukubwa ile nao ikifika kama ndio inashuka chini, maana inafunika kila kitu, hakipo. Lakini Mwenyezi Mungu kaiweka kwanza na ukubwa wake kaiumba, alafu kaiweka juu kuliko vyote, alafu imeshikiliwa na malaika wanne tu mpaka sasa hivi, au malaika wanne. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifia au malaika wanne na akasema, yani baina ya bega na ndewe ya sikio, baina ya bega na ndewe ya sikio, masiratu 700 amin bikhafaqani tairi almusri, yani kati ya bega na sikio, huo umbali wa hapo ni mwendo wa miaka 700. Tena kwa mwendo wa haraka, yule ndege mwenda haraka mno, yule mwende kwenda haraka mno, basi atatumia miaka 700 ndo atamaliza umbali wakati ya bega na sikio. Wakati mimi na wewe hapo unajishika tu hapo sasa hivi, ndo hao malaika ukubwa wao. Sasa na hao malaika wenyewe pamoja na kuibeba hawaioni arshi yote. Hii pia ni katika sehemu katika jawabu kwa nini Mwenyezi Mungu hahitaji, manake anaonesha ukubwa wake. Na ndiyo maana pia Imamu Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu, yeye katika kutafsiri na kufafanua alisema vipi? Inna Allaha ta'ala khalaqa al-arsha idharan liqudratihi wa lam yattakhidhhu makanan lidhatihi, kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameiumba arshi ili kudhihirisha uwezo wake. Ameumba arshi kudhihirisha uwezo wake, wala yattakhidhuhu makanan lidhatihi, wala hakuifanya kuwa ni nafasi ya, yani ni mahala pa dhati yake, yani ni makazi ya dhati yake, kwamba ndio aifanye hiyo arshi ndio mahala pa kukaa yeye, la, kama hao mawahabi wanavyomnasibisha. Imamu Ali anatuambia hivyo, ni kuonesha uwezo wake Mwenyezi Mungu, sababu arshi kaiumba kubwa sana na ameweka juu kabisa na haianguki na imezuiliwa na malaika wanne tu, na siku ya Kiyama wataongezeka wanne wengine, watakuwa malaika wanane. Na maneno haya Imamu Ali anasema rawahu al-Imamu al-Muhaddithu al-Faqihu al-Lughawi Abu Mansur at-Tamimi fi kitabihi at-Tabsira. Maneno haya kaipokea al-Muhaddis. Al-Muhaddis ni fani na katika fani za mustalah al-hadith ambayo juu yake ni al-Hafidh. Kwa hiyo al-Muhaddis, alafu pia al-Faqihu, faqihu ndo mtaalamu wa fiqhi wa sheria huyu. Kwa hiyo kwanza al-Muhaddis mtaalamu wa fani ya mustalah al-hadith, al-faqih mtaalamu wa fiqhi, alafu al-lughawi mtaalamu wa lugha. Utamwambia nini we? Huyu Abu Mansur at-Tamimi katika kitabu chake cha At-Tabsira kaeleza maneno haya. Tukirudi kule katika kuelezea wale ambao waliofafanua waliotafsiri aya ya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, tukimalizia tu pengine labda wawili hivi kama wawili watatu, ili tupate faida sisi sote zaidi. Qala Imamu al-Haramain, amesema Imamu al-Haramain al-Juwaini almutawaffa sana 478, ni kwamba amekufa mwaka 477 fi kitabihi al-Irshad. Yeye katika kitabu chake cha Irshadi yakasemaje maana ya Arrahmanu ala al-arshi istawa? Ay al-istiwa'u wa huwa al-qahr.
Yani alistiwa huwa alqahr. Istiwa hapa imetumika kwa maana alqahr, Mwenyezi Mungu kaiteza nguvu. Mwingine waqala Badruddin ibn Jamaa almutawaffa sana 733, yeye amekufa miaka 733, fi kitabihi Idau Dalil, katika kitabu chake Idau Dalil, qauluhu taala arrahmanu ala alarshi istawa, kwamba hiyo istawa hapo anasema yataayanu fihi maana listilai walqahri lalqu'udi walistiqrar, kwamba hapa inaainika kuwa maana ya istilaa walqahri, yani kuitawala na kuiteza nguvu, lalqu'udi walistiqrar, na si maana ya kukaa wala kuchukua nafasi. Waqala Taqiyuddin As-Subki, na akasema Imamu Taqiyuddin As-Subki almutawaffa sana 756, na imamu huyu aliyokufa mwaka 756 katika kitabu chake As-Saifu As-Saqil, yeye amesema alistiwa huwa alistila, yeye amesema alistila. Sasa kwa ufupi wa haya, maana yake basi hakuna katika ulama ahli sunna wal jamaa salafan wa khalafa waliotafsiri arrahmanu ala al-arshi istawa kwa maana eti Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, wala wahid, wala wahid, wala wahid. Tunasubutu kusema hivyo sababu elimu ni pana. Inawezekana wewe ujuzi wako umeishia hapa baba, wapo watu wamefahamu, hawa tuliwataja na wengineo wengi. Kwa hiyo hiyo ni maana arrahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hiyo tunamaliza kusema kuwa Mwenyezi Mungu hayuko juu, na kauli nzuri tunasema Allahu mawjudun bila makanin wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala wala upande. Kwa nini? Hadha aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Abu Hasan al-Ash'ari wa Abu Mansuri al-Maturidi ndio wamefundisha hivyo kwa kufuata alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala wala upande? Kwa sababu yeye ndo kaumba kila kitu. Hiyo mahala, hiyo upande, hiyo sehemu yoyote, kila mahala, yani zote hivyo ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amekuwepo kabla ya hivyo. Kwa hiyo vile alivyokuwa, amesema Imamu Ali, kana Allahu wala makan wa huwa alana ala ma alayhi kan, amekuwepo Mwenyezi Mungu wala hapakuwa na mahala, na yeye hivi sasa yupo vile vile alivyokuwa kabla ya kuwepo mahala. Wallahu wa rasuluhu a'lam wa ahkam.